Bonge moja la wimbo unaitwa Asante Baba. Ukiona mazingira ambayo wimbo umefanyika, chupa limefanyika video, unaona kabisa hapa ni Rock City, jiji lenye miamba ya mawe linaongoza hapa nchini Tanzania. Mwanadada anaitwa Rose Ndauka, ni miongoni mwa wanadada kiukweli, binafsi nilikuwa natamani sana siku moja nikae naye nipige naye story, na Mwenyezi Mungu alivyokuwa sio Athmani wala Abrahamani, leo hatimaye Rose nitapiga picha na wewe.
Leo ametuletea. Tuko na rapper mama.
Hamna shida.
Yeah, tuko na rapper mama
Yeah.
Yes.
Rose Ndauka. Sawa, tunajua ni Rose Ndauka ndio jina lako kwa tuko kwenye movie mpaka sasa hivi kwenye muziki. Sababu tuambie kwa faida ya watazamaji ni jina lako wewe mwenyewe, sababu Bongo Movie wengi wanatumia majina either nicknames, wengine majina yao. Kwako wewe, na utupe kidogo safari yako ya mpaka kutwist na kufikia ukote.
Ah, okay, Rose Ndauka kwanza ni jina langu la kuzaliwa kabisa ambalo nimepewa na mamangu na babangu.
Okay.
Na safari yangu ilikuwaje nikaingia kwenye movie? Waliniona Singo Mtambalike alikuwa na Baba Haji.
Okay.
Nilikuwa tu navuka nyumbani na toka sehemu barabara moja navuka kwenda upande wa pili. Wakani approach niingie kwenye movie. Nikajiwafikiria sana kwa sababu sikuwahi kuigiza.
Okay.
Mwisho wa siku nikakubali, nikaingia kweli kwenye movie na safari yangu ya maisha ndio ikaanzia hapo.
Okay.
Rose, kwenu mmezaliwa wangapi?
Kwa mama yangu tumezaliwa wanne, lakini kwa baba tuko wengi kidogo.
Okay. Okay. Kwa mama wewe ni mtoto wa nne kuzaliwa.
Yes, kwa mama mimi ndo mtoto wa mwisho kuzaliwa.
Wewe ni last born.
Yes.
Kumekucha leo. Nimeatimba.
Umeatimba?
Kwa kweli umekosea sana kusema mtoto wa mwisho.
Na
Yaani bora ungeiweka tu moyoni.
Rose, huwa namwambia last born siku zote unakuwa ni genius na very
Wachache lakini.
Kabisa.
talented.
Hapana, sio chache.
Wewe ni last born, huyo mtoto wa mwisho.
Mimi ni last born vile vile.
Kitinda mimba, wewe ni last born. Ila huyo hapo ni kitinda mimba, mtoto wa mwisho kabisa. Kwa Rose nakubali.
Sasa unaanza kunielewa sasa.
Kwa Rose nakubali ni last born, sijakataa. Ila kwa wewe ndugu yangu mtoto wa mwisho.
Mimi unanikataa. Wewe hata ukinikataa lakini mimi ni last born pia.
Haina shida, tuendelee.
No, last born wanakuwa kweli wako vizuri kidogo.
Waziri karibu Rose. Tuendelee.
Nikupe last born mwingine.
Tuparuke hapo. Mimi niko na Rose. Nani mwingine mfano nipi? Nani?
Nitakutajia ambaye ni president.
Ehe.
Nitakuweka kiporo.
Sawa, tuendelee.
Okay, wakati unakuwa Rose, ulitegemea utakuja kuwa mwigizaji au kufanya muziki au kufanya kitu kingine chochote?
Ndio.
Yaani mama alikuwa anakuona unakuja kuwa nani?
Hapana, wakati nakuwa kabisa, kabla kufika umri fulani, yani wa kujitambua, nilikuwa nataka kuwa mfanya biashara.
Sure.
Nilikuwa namuona mamangu vile anavyohangaika na biashara hivyo. Kwa mimi aim yangu ni kuwa mfanya biashara.
Okay.
Lakini nilipofika umri fulani nikawa napenda sana mziki, hivyo marafiki zangu wengi nilikuwa nimesoma Zanaki.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo nikitoka shule sometimes nakuta naingia studio. Kwa hiyo marafiki zangu wengi pia walikuwa ni wanamuziki wa kipindi hicho.
Okay.
Sure.
Kwa hiyo my mama alikuwa anafikiria kwamba huyu siku moja anaweza akaja kuwa mwanamuziki huyu.
Mwanamuziki.
Hakufikiria kabisa kwamba naweza nikaja kuwa
Kuja kuigiza
Ina maana sorry,
mwigizaji.
au utakuja kuwa star mkubwa kwenye kuigiza.
mpaka mama anafikiria wewe kuwa mwanamuziki, maana kwenye ukoo pana mtu ambaye anafanya muziki, kwani mama afikiria utakuja kuwa mwanamuziki?
Kwenye familia yetu kuna wasanii, yani niseme wasanii au my influencers.
Hao ambao hao.
Yes, kwa Dida mimi ni binamu yangu, kwa hiyo kuna au watangazaji, yes.
Okay. Talent ya sanaa ipo
Kwa hiyo
Yes,
kwenu.
ehe, kwa hiyo alikuwa anafikiria siku moja huyu naye anaweza akaangukia huko.
okay.
Okay.
Kwa hiyo ilivyofikia umri wangu wa kutaka kufanya vitu, nikajikuta nimeingia kwenye sanaa ya kuigiza basi.
Yes, kwa maana huu mstari wako kwenye ngoma yako mpya Rapa Mama kwamba umeanza game kitambo, sio juzi juzi, na umeanza toka enzi za Jay Moe na Lil Uzi.
Ndio.
Maana ni mstari ambao like ulikuwa unaumaanisha kabisa.
Yes. Yeah, of course, kila kitu nilichoandika mle nilikuwa namaanisha.
Kwa hiyo ngoma yako kwanza Asante Baba ulikuwa unaimaanisha. Kwa kila ngoma kwa hiyo unamaanisha unachokiimba, umekiishi na unakiishi.
Kabisa kabisa. Yani hata nikimwambia mtu sasa hivi kwamba niandikie, automatically nakuta ameniandika mimi.
Sure.
Okay.
Yeah.
Kabisa.
Hii ya Rapa Mama nani ameandika?
Na tumeandika muda mrefu sana.
Okay.
Nadhani ilikuwa 2020 au 2021 mwanzoni.
Okay.
Tulifanya, aliniandikia, anaitwa nani huyu kaka Mungu? Mpaka anaanza kuzeeka.
Ushazeeka sio kama unaanza.
Motra.
Motor the future.
Yes.
Yes, Motra the Future, yes, ndo ameniandikia.
Hauzeki. Majukumu yameongezeka.
Yeah, of course, majukumu yameanza kuwa
Majukumu mengi.
Yes, majukumu yakuongezeka.
mengi.
Mimi kuna muda wifi yenu kuna vitu nikisikia, oh, unaanza kuzeeka, ambia mimi sawa. Sasa na yeye kuna muda kuna vitu si vinaongezeka.
Na unamwambia
Naambia naye sasa unaanza kuzeeka.
Mambo yanakuwa mengi,
Majukumu yakisha kupandiana lazima kuna baadhi ya vitu
Yeah.
unaanza kusahau.
yeah, sure.
Okay.
Kwenye muziki baada ya kufanya vizuri sana kwenye tasnia ya filamu, tayari upo katika A-list, watu wenye majina makubwa. Ukisema Rose Ndauka leo watu wanajua unamzungumzia nani. Ulipo switch kuja kwenye muziki na watu wakajua pengine kama ambavyo wanamuziki wengine walikuwa na switch kuja kwenye kuimbaimba, lakini wewe uka switch kuja kwenye hip hop. Si umeelewa? Kuna watu wameswitch ukatuvuruga pale.
Yaani umetuvuruga issue, umetuvuruga.
Kuna kina Shilole, sio kina Lulu Diva, kina Feza Kessy, wanakuja wote kwenye kuimba kuimba.
Kuna Feza Kessy pia na wao yeah.
Wewe umekuja kwenye hip hop na ndio mtu wa kwanza kufanya kitu kama hicho.
Yeah, ni kweli.
Na ukaonyesha sio tu tunakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Yaani mtu akikusikia una rap, una rhyme anasema huyu ni rapper, ni mtu ambaye yes.
Kwanza body yenyewe ya ruhusu. Yaani kuna muonekano fulani mtu kusimama mimi mwanamke afu na rap.
Ulichaguliwa kufanya aina ya mziki au ulisema kama mimi kama nikifanya mziki nitafanya mziki wa rap na hip hop?
Hapana, yani sikuchaguliwa, ndio kitu ambacho nilikuwa napenda na nilikuwa na nikikaa hivi unakuta na chana ngoma ya huyu, ngoma ya huyu hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho najionaga kama sauti ya kuimba kwanza sina.
Okay.
Kwa hiyo nilivyofika, nilipopata nafasi ya kufanya direct nilikuwa nataka kufanya hip hop.
Okay. Wakati uko Zanaki sekondari, marafiki zako ambao walikuwa wanakusupport kwenye mziki, unawakumbuka pengine walitamani
Sema kwa uzo wake na mashaka naye.
ulivyofanya kwenye filamu
Na mashaka naye. Akitaja majina manne nipo hapo twende.
atakuwa atawakumbuka. Ulivyofanya filamu wakasema kwa nini usingekaa kwenye mziki? Marafiki zako wachache wawili watatu ambao unawakumbuka wa Zanaki sekondari.
Nilosoma nao.
Yes.
Okay, wapo ambao walisikitika kwa nini nimefanya filamu badala ya kufanya mziki.
Kufanya mziki, yes.
Kuna mmoja anaitwa Jazila, kuna mwingine anaitwa Joyce, kuna Irene.
Okay.
Yeah, hao ndio.
Ambao ulikuwa nao karibu sana.
Yes.
Na wakati unafanya mziki ukiwa shule, nani alikuwa anakupush kwamba wewe unaweza, kwa nini usiendelee kufanya?
Basi tu unajua mkiwa vijana hivi, yani zile vibe nini hype. Kwa hiyo mtu unajikuta unachana ngoma ya mtu fulani, sasa Rose unaweza, kwa nini tusiende tukafanya hivi? Kwa hiyo kama unamkumbuka producer Jonas Mdax, yes, ndo amefanya Perfume.
Yes. Producer Jonas alifanya Perfume.
Kwa hiyo yeye ndo alikuwa anani encourage sana nifanye mziki.
Sure.
Lakini Mdax,
Dax, yes.
Mdax pia.
kama unamkumbuka, yeye alikuwa mwanamuziki, kwa hiyo lakini waliofanya mziki wanamfahamu.
Sure. Yeah.
Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wanatamani nifanye mziki, lakini nilikuwa na ule uoga, mama yangu nikimwambia ataniambia nini?
Okay.
Yaani mziki bado ulikuwa unaonekana haupo kwa ajili ya watoto wa kike hivyo yani.
Sure.
Kwa hiyo ikafika wakati tu nikaacha. Yaani sikuwa tena na mawazo ya kwamba siku moja itafika nitafanya.
Sure.
Yeah.
Mfanya biashara, mama wa familia, mama wa watoto, sio mtoto, mama wa watoto.
Basketball. Timu ya basketball. Ndio timu ya basketball mjomba hiyo.
Unafanya mziki, unafanya filamu, unajigawaje hapo?
Ndio. Okay, kila kitu na nafasi. Hauwezi kufanya, wanasema mshika mawili moja umponyoka.
Moja, sure.
Kila kitu kina muda wake.
Okay.
Kwenye nafasi nikiona sasa hivi kama mama wa familia na najua kabisa ratiba ya familia yangu. Yaani najua watoto mwezi wangapi wanafunga shule, mwezi wangapi watakuwepo nyumbani, mwezi wangapi watakuwa busy na shule, watanihitaji niwasaidie.
Okay.
Lakini pia naangalia na ratiba za baba. Ehe, yeye anahitaji nini, wakati gani yuko sehemu fulani, yani wakati gani atakuwa wapi.
Sure.
Kwa hiyo muda, kitu ambacho kinakula muda wangu mwingi nimeshindwa kukigawa ni biashara.
Okay.
Kwa sababu biashara inanihitaji kila siku.
Muda wote.
Ndo maokoto wenyewe hayo.
Exactly, yes. Lakini upande wa filamu na yenyewe pia nafanya kwa nafasi. Yaani siwezi kufanya tu na maana nafanya filamu nafanya muziki, hapana. Yaani hivyo vitu vyote, vitu ambavyo vinagawana muda ni familia na biashara.
Okay.
Okay. Familia na biashara ndio vinagawana
Lakini
Nagawana
muda.
vinagawana muda.
vilivyobaki vinategemea na kwenye familia na kwenye biashara pakoje.
Exactly, yes.
Okay.
Kwa hiyo vilivyobaki vyote, mziki unaangalia biashara yangu na familia yangu ikoje.
Sawa.
Okay.
Kwa mwaka huu 2023 tunaumalizaje?
Kwa mwaka huu 2023 nimetoa wimbo ambao umekaa muda mrefu sana, lakini pia nitaweka filamu kwa ajili ya mashabiki zangu waende kuangalia YouTube.
Okay.
Lakini pia nafanya na shoot series.
Okay.
Kwa Mwenyezi Mungu akipenda, basi mwakani wale wanaonipenda, maana Watanzania wengi kwenye upande wa filamu Basi wataweza kuniona kwenye ule
Okay. Ambao wamekumisi sasa.
Na hapo kwenye filamu ni unasema kwenye movie ni una kampuni yako mwenyewe una shoot mwenyewe au ni ya watu na wewe tumekuwa kama actor, actress?
upande. Hapana, hiyo na shuti mimi mwenyewe.
Wewe kama wewe.
Yeah, mimi kama mimi.
Naomba wewe kwamba watazamaji watarajie.
Yes.
Na kwenye muziki pia?
Ah, kwenye muziki nitakuwa ndio hivyo hivyo nanyapia nyapia.
Sasa kwa nini basi? Yaani tuambie, jue yani kwa nini kwenye muziki unanyapia pia na usiwe sasa serious pia? Ama kwenye hamna maokoto sio mengi kama kwenye biashara?
Of course, yani kwenye muziki mimi kama mimi sipati pesa. Na nikija pia kwenye movie inaweza ikanilipa lakini hainilipi kama inavyonilipa biashara yangu.
Okay.
Kwa hiyo movie nafanya kwa sababu napenda, alafu pia kama nilivyosema inanilipa. Kwa hiyo muziki nafanya kwa sababu naupenda. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nitakomaa kufanya kitu.
Kwa hiyo wale wenye maswali ya kusema oh, Rose Ndauka mbona ana beef kwenye muziki, mbona anatoa hii anatoa, kumbe wewe unafanya kwa sababu unapenda.
Unapenda.
Exactly. Nafanya kwa sababu ya mapenzi.
Na hujaenda kuwazibia watu marapa ambao wanafanya muziki wa hip hop kwamba wanaenda kuwazibia nafasi zao kwa sababu unatafuta maokoto kumgawana hizo shilingi mbili mbili zao.
Hapana. Hapana, hapana kabisa.
Au sio umekazana sababu baada ya kusema kama kuna miraba inatoka kwa ukaamua sasa na mimi huku pia nisikose kitu.
Hapana jamani.
Sababu Mama Samia, mama amebadilisha kidogo game ya sanaa zima. Kwa hiyo kuna maokoto pia siku hizi huko.
No, yani ukifanya kitu unachokipenda alafu kikakuletea pesa, una enjoy, unafanya zaidi.
Yes.
Zaidi.
Kwa hiyo once kitakaponiletea pesa, nitakifanya zaidi
Okay.
Okay.
kiukweli.
Okay.
Na ni msanii gani ambaye labda enzi wakati uko Zanaki mpaka unakuwa au mpaka hivi sasa mpaka, au pia kabla hujataka kurekodi nyimbo yako rasmi ya kwanza alikuwa anakuvutia rap au muda mwingi unamfuatilia?
Mimi nawafuatilia wasanii wengi wa hip hop tokea nikiwa Zanaki. Namfuatilia Mwana FA, Fid Q, ya Ngwea nilikuwa nampenda sana, J Mo kama nilivyomtaja.
J Mo, mtaja, yes.
Yes. Mchizi Mox. By the way, walikuwa wananiita Mchizi Mox kwa sababu nilivyokuwa binti kwa sauti mbaya zaidi.
Okay.
Yaani kwa hiyo watu wakawa wananiambia mdogo wake Mchizi Mox yule. Kwa hiyo wasanii wengi wa hip hop nilikuwa nawafuatilia, hata sasa hivi nawafuatilia kina Young Lunya. Yeah, nawaangalia.
Huwa waga kuna magrupu ya wasanii na wewe uko kwenye magrupu ya hip hop na upo kwenye magrupu yao?
Hapana.
Kwa nini?
Sijui kama yapo.
Yapo magrupu ya wasanii si yapo?
Sijui.
Hujataka kuwepo au ndio kwa sababu unanyapia kwenye muziki hutaki kufanya hivyo?
Hapana, kiukweli sijui kama kuna magrupu ya wana hip hop.
Okay.
Na maybe nao wenyewe pia hawajani count mimi kama mwana hip hop.
Wewe ndio hujataka kujicount kama mwana hip hop. Umesajili kila kitu kwa kupitia kazi yako sanaa.
Hapana.
Ni mwanachama wa chama cha kwenye muziki?
Upande wa movie.
Inabidi ufanye hivyo.
Mike T inabidi mtafute Mike T mwenyekiti.
Ah, ni Mike T. Ah,
Na yeye ndo
Mwenyekiti.
basi
mwenyekiti wa chama cha
Muziki Tanzania,
wanamuziki au?
wanamuziki wa BongoFlava hapa nchini Tanzania.
Eh.
Inaitwa TUMA, Tanzania Urban Music Association.
Tuma.
Ah, basi sawa, najua mtanisaidia.
Yeah.
Na unakosa haki zako za msingi kwa sababu ukijisajili,
Ndio maana akasema kuna pesa, pesa inaingia.
serikali ilitoa pesa kwa ajili ya wasanii kukopa.
Na wewe unafanya biashara.
Na wewe mfanya biashara.
Ah.
Alafu pia ambacho pia yani nimependa kitu kingine kwenye ngoma yako ya Asante Baba. Ile ngoma mtu akiona ina usanii ndani yake. Yaani uliigiza.
Yes.
Exactly, yes, ni kweli.
Kwa mwisho wa siku unaweza ukawa unachukua unafanya mziki na sanaa same time.
Napata kote kote.
Yaani mtu akiona ngoma ya Rose Ndauka ina utofauti, ina ubunifu ndani yake.
Na watu wengine. Mtazamaji wa Showcase, tupo na Rose Ndauka, rapa, mama, mfanyabiashara, ni miongoni mwa wanamuziki wachache wa hip hop ambao wametoka kwenye filamu na amekuja kufanya muziki wa rap na hip hop, na ana uwezo mkubwa kikweli, sio tu kwa sababu unapata nafasi ya kwenda studio au kwa vile mume wako anakusapoti, lazima uwe na kitu ndani yako, kitu ambacho kama alichokuwa nacho Rose Ndauka.
Yeah.
Tunakwenda mapumziko mafupi, tutakaporejea bado tutaendelea kupiga story na Rose Ndauka.